Hakika Mungu anamtumia huyu mtumishi wa Mungu. Kuna hili jambo ameongea sasa hivi hapa, yaani ni kama ameniona nikiwa nimekaa hapo, na nilichokuwa na nimesikitika mpaka nimesikia kulia, mtoto kama huyu, mtoto wa baraka, Mungu alimuumba vizuri, lakini adui ameamua kumbadilishia maisha. Na alichokisema sasa hivi hapa kwamba asikubaliane na masuala ya kiganga. Sikiliza, sikiliza kwa makini sana, na hii uondoke nayo. Ni kama kuna mtu anaandika aandike hapo. Ni Mambo ya Nyakati sura ya 2 mstari wa 16.
Andika.
Nasoma tu mstari wa 12 hadi wa 13. Nasema, akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu katika mwaka wa 39 wa kumiliki kwake. Ugonjwa wake ukamzidia sana, lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, bali waganga. Anasema Asa akalala na babaze, akafa katika mwaka wa 41 wa kumiliki kwake, wakamzika katika makaburi yake mwenyewe. Hiyo inaendelea kidogo. Maana yake ni kwamba Asa alishikwa na ugonjwa wa miguu. Yaani Biblia ina kila aina ya magonjwa, mpaka ya kichwa, ya mgongo yapo. Kwa hiyo akashikwa na ugonjwa wa miguu. Anasema Asa hakumtafuta Mungu bali akawatafuta waganga, akafa. Maana yake ni kwamba Asa angemtafuta Mungu akaacha kutafuta waganga, maana yake angepona. Kwa hiyo alipowatafuta waganga akamwacha Mungu, ndipo Asa akafanyaje? Akafa. Kwa hiyo nilichokuambia nabii wa Mungu hapa, maana yake kataa masuala ya kiganga. Yawezekana uliwahi kwenda kwa ganga, na Mungu amenipa kibali kupitia mtumishi huyu. Siku ya Jumapili nitakuja hapa na nitaomba usikose. Nitaomba usikose hiyo ibada ya Jumapili. Itakuwa ibada ya baraka, itakuwa ibada ya kuzidi kufunguliwa.
Jamani, shangilieni kwa Bwana Yesu naitoa ufungulivu.
Unajua Roho Mtakatifu,
Shangilia kwa Yesu.
yes. Kwa sababu hata ukiwa na Roho Mtakatifu, Biblia inasema hata Roho Mtakatifu unaendelea kujaa na kujaa na kujaa. Jina la Bwana libarikiwe. Na hata uzima anasema lazima uwe na uzima kisha uwe nao tele. Kwa hiyo lazima uwe unakuwa na utele na utele na utele.